Kwanza baada ya likizo ya miezi miwili katika kaunti ya Murang'a. Tunaendelea kukupasha ni kwamba baada ya shughuli hiyo kufanyika kaunti ya Murang'a, shughuli inaendelea ambapo viongozi mbalimbali wanazidi kufanikisha kule kuzinduliwa kwa madarasa ya gredi ya 9 ambayo yamekamilika ili wanafunzi waweze kuingia shuleni. Na kwa sasa mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Robert Gakure akiwa katika hafla ya uzinduzi wa madarasa matatu ya gredi ya 9 katika shule ya msingi ya umma ya Holy Rosary eneo la Kanyenyaini, kaunti hiyo ya Murang'a. Atujuze zaidi.
Naam, na shukran sana. Na kweli kama ulivyosema ni kuwa hali ya masomo imerejelea baada ya wanafunzi kurudi shuleni baada ya likizo ya miezi mbili. Na kwa sasa niko katika shule ya umma ya msingi ya Holy Rosary ambayo iko eneo bunge la Kangema, na kama mpiga picha wetu anavyoweza kukuonesha ni kuwa tuko katika hafla ya uzinduzi wa madarasa matatu ya gredi ya 9 ambayo imeweza kujengwa kupitia hazina ya NGCDF ya eneo bunge la Kangema. Na siku ya leo ilikuwa hafla ya uzinduzi, na tutaweza kuzungumza na baadhi ya wazazi, mwalimu msimamizi wa shule hii ili aweze kutuelezea hali ya masomo iko vipi, wamerejelea, ako na wanafunzi wangapi wa gredi ya 9. Karibu sana mwalimu, runinga ya TV47. Tuanze kwa majina, tuelezee uko na wanafunzi wangapi wa gredi ya 9 na masomo imerejelea kwa sasa, mnaendelea vipi?
Haya, asanti sana. Kwa majina naitwa John Kamau Aroi. Mimi ni mwalimu mkuu Holy Rosary School hapa ambapo tupo. Grade 9 niko na wanafunzi 53 wale wameweza kurejelea na kuja hapa. Wako tayari kwa kusoma, madarasa tuko nayo yamejengwa, yako tayari, walimu wote wamerejea kazini na sasa tuko chojo sasa kuendelea na kazi.
Pengine kuna mashule baadhi ambazo tumesikia kuna uhaba wa madawati, vitabu. Hapa mko na changamoto yoyote?
Hapa hamna madawati tumepata, kuna yale ambayo tumepewa na serikali 55 na pia kutoka kwa NCGDF 55. Kwa hivyo sisi tuko tayari.
Pengine unaweza ahidi wazazi vipi kuhusu matokeo ya mtihani kuanzia sasa kuendelea muhula huu wa kwanza?
Kama kawaida, Holy Rosary huwa pale mbele, mstari wa mbele katika masomo, na katika mwaka huu ambao tunataka kufungua CBC na mtihani wake wa kwanza, ni sisi tutaongoza kama kawaida.
Asante. Asante na tunatakia mema. Kwa sasa ni ruhusu niweze kuzungumza na mbunge wa eneo bunge la Kangema. Pengine karibu sana runinga ya TV47, tuambie matayarisho yako vipi? Tunajua kuna zaidi ya mashule 50 ya umma ya msingi katika eneo bunge la Kangema. Hali iko vipi? Iko namna hii katika mashule yote?
Okay, asante sana. Langu ni kusema ya kwamba katika constituency ya Kangema hali ya kujitayarisha tulipanga katika mwanzo wa mwaka. Ile pesa tulipata ya NGCDF mwaka hii tulitarget sana ku prepare for grade 9. Kangema constituency tuko around 90 or 95%. Ni shule tatu tu peke yake ambazo bado hazijahitimu kuwa na JSS. Hizo ndizo bado hatujafanya na bado nafuata ziweze kuingia katika mpango ya JSS. Lakini mashule ingine yote tumeweza kujenga madarasa ya grade 9 na bado tumesaidiwa na serikali. Kwa hivyo Kangema constituency sijapata shida ya watoto ya kwamba ati hawana mahali ya kusomea, hawana madarasa ya kusoma. Ile kidogo tu ni zile tu kuna finishes hazijafanyika. Hizo mashule ndio bado tunagoja, lakini within 1 or 2 weeks watakuwa wamemaliza na tuwe tuko tayari kabisa for grade 9. Yeah.
Kuna ile hali ya kuhakikisha kuwa serikali inahakikisha kuwa wanafunzi wote 100% wameweza kuenda kidato cha kwanza na kwa sasa ni grade ya 9. Wito wako kwa machifu kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wameingia grade ya 9?
Langu kwanza ni kusema ya kwamba katika sehemu yetu hatuna shida sana ya wanafunzi saa ingine kukataa kuendelea na masomo, lakini ningeweza kuambia watu yetu ya serikali na tena the administration ya kwamba waweze kuangalia sana hali ya watoto. Tulikuwa na instance moja ya mtoto mmoja ambaye ako shule ya secondary ambaye unapata ya kwamba amepata mimba. Hiyo hali unapata ni ya kwamba lazima serikali ikuwe very keen ku make sure ya kwamba hao watoto wamelindwa na Watoto wameweza kusoma juu hiyo ndio jambo peke yake ambayo inafanya watoto katika area hii waweze kuacha masomo. Katika mambo ya wazazi, wazazi wako tayari, wazazi huwa wana finance masomo, wanakuwa wao wanalipia, wanawapea chakula. Kwa hivyo area hii sana sana hiyo utovu ya nidhamu saa ingine inafanya mtoto apate mimba, hiyo ndio shida, lakini kidogo sana. Moja tu ndio nimepata experience yake na huyo mtu alishikwa ako kotini saa hii. Yeah.
Pengine ni ruhusu tuweze kuzungumza na mzazi, tuanze kwa majina, tuambie kama wazazi mnatarajia nini muhula huu wa kwanza. Tuanze kwa jina.
Naitwa Julius Kanja, mimi ni mzazi katika shule hii na naweza shukuru sana kuwa na mheshimiwa ambaye anatushughulikia sisi wote, na kwa niaba ya wazazi wa shule hii sisi wenyewe tumefurahia zaidi, na tunaweza sema kwamba wanafunzi wetu nao wako na katika hali ya kutia nguvu katika masomo yao, na vile vile tunaweza kuwa tuko katika hali mzuri sana katika masomo, tuta improve na tutafanya kazi mzuri. Ya, kwa niaba ya administration, wazazi na mheshimiwa wetu tunashukuru sana kwa sababu hawajatuachilia. Vile vile shule yetu ilikuwa katika hali mbaya zaidi, na hivi sasa mnaweza kama vile mnavyoweza kuona shule yetu imepewa ile kitu tunaita facelift na iko katika the best performing schools in the constituency. Yes.
Asante. Na tukiweza kumalizia tutazungumza hadi na mwenyekiti wa shule hii, na kwa taarifa zetu ambazo zitafuata tuweze kukuletea kwa njia iliyo sawa kabisa. Kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Nam, shukran sana Robert Gakure kutoka kaunti ya Murang'a kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi muhimu. Endelea kuganda nasi.